Yo, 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 ebana, mambo vipi, mambo vipi, ladies and gentlemen, karibu tena kwenye time nyingine ya kuweza kudondoshea mastori ambayo yamehit on town kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, kama Facebook, kama Twitter. Uko na mimi Tino the Dragon D Dad Dura Mnyama, na kukaribisha wewe mwanafamilia mwenzangu wa Bongo Live TV kwa ajili ya kuweza kupata update zote ambazo ziko on town. Lakini siko peke yangu kwenye mjengo wa Bongo Live TV, niko na mwenzangu yeah, ebana, kubwa hasa kwenye stories za town leo ni ile issue ya Nyange, ile issue ya Abdul, ile issue ya Diamond, ile issue ya Queen Darleen leo imepatiwa uvumbuzi.
Avogadro.
E bana, leo mbivu na mbichi zimejulikana yeah, kwamba Diamond ni mtoto wa nani. Lakini moja ya vitu ambavyo mpaka muda huu vinaniumiza akili ni kwa nini zile taarifa zilitolewa wakati huu.
Kwa kipindi huu, kama kipindi chote hicho, kabla siku zote hizo ilikuwa vipi? Kwa nini?
Ilikuwa vipi? Kwa nini?
Yaani kwa nini
Na wamepata wapi ujasiri wa kuzitoa hizi taarifa?
sasa hivi kipi kimesababisha?
Unadhani ni nani wa kulaumiwa kwanza?
Chonkolombwingo zimetoka wapi?
Nani wa kulaumiwa?
Unajua haya mambo bana, jamaa pale anasema haya mambo hayana ubingwa.
We.
But all in all ni swala la muda, na nadhani pengine waliona wao kwamba huu ni muda wa sahihi wa jambo hilo kuliweka wazi tukaweza kufahamu, kwa sababu unajua tunaishi kwenye maisha haya, lakini tunasema kwamba unatembea na kifo mkononi.
Ni muda sahihi. Wazi.
Muda wote ule hujui linaweza katokea. Sasa kuna siri ambazo ni busara sana kukaa nazo moyoni usiweze kufahamu, lakini pia kuna siri ambazo si busara sana kukaa nazo rohoni, kwa sababu zitasababishia matatizo watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pengine ndo sababu hili swala limeamua kuwa wazi kwa kipindi hiki, ili kuepusha haya matatizo yasije kusababishwa, pengine yakawepo wakapata shida watu wengine.
Wazi. Yasije yakawepo.
E bwana, kiu ya watu wengi zaidi ilikuwa ni kutaka kufahamu kwamba ukweli kuhusu hili swala ni upi, maana tumeanza
Fahamu. Ni Nyange au ni Mzee Abdul?
au ni Abdul, au watu wawili hao walikuwa ni Nyange au Mzee Abdul.
Mzee Abdul.
Yaani ni swali ambalo kila mtu anatamani kufahamu kwamba je, ni nani?
Yeah.
Na tunafahamu kabisa kwamba sekeseke hili lilianzia kwa Esma. Story ya Esma ilianzia na nchi za Msizwa, imetoka hapo ikaja kwa Ricardo Momo.
Okay. Sawa sawa. Momo.
Akafunguka kwamba mahusiano yake na Diamond Platnumz ni kwa sababu wanashare baba.
Okay. Eh bana.
Wakati tunafahamu kabisa baba
Watu tukashtuka, unajua ile taarifa ilitushtua sana, yani mioyo ikakwenda pa.
kwamba how imekuwaje hii, vipi hii, vipi, why?
Imekuwaje? Kwa nini leo?
Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba baba yake na Diamond Platnumz ni Mzee Abdul, na ndio maana tajina lake pia bwana Diamond Platnumz Nasibu Abdul Juma.
Okay. Alikuwa Nasibu Abdul.
Sasa inakuwaje hizi habari?
Okay. Sasa leo Diamond Platnumz kupitia kipindi cha The Switch ambacho kinafanywa na runinga ya Wasafi ameweza kuweka bayana leo kwamba baba yake ni nani.
Ya safi, Ameamua kuweka wazi, ametoka wazi kwamba hili swala inakuwaje?
Na hichi ndicho kitu ambacho Watanzania wengi na mashabiki wengi kutoka nje ya Afrika walikuwa wanakihitaji wakijue.
Yes.
Okay, anyway, Diamond Platnumz leo ameweka bayana kwamba Mzee Abdul kwamba ni baba yake mlezi. Kwa baba yake mzazi yeye ni Nyange.
Kitu ambacho kimeshangaza watu wengi, watu tukabaki na huzuni moyoni.
Sasa moja ya swali ambalo ameulizwa Diamond, aliulizwa kwamba ni kwa nini hawakuweza kuweka bayana muda wote kwamba Mzee Abdul ni baba mzazi, baba mlezi na Mzee Nyange ni baba yake mzazi. Akajibu kwamba ilikuwa ni mnamo mwaka 2010 ambako alipata ukweli kutoka kwa mamake Romy Johnson, kama unamfahamu RDJ Romy Johnson, kwamba ni moja kati ya watu ambao waliweza kumsanua ukweli kwamba Abdul au Mzee Abdul kwamba ni baba yake mlezi, lakini baba yake mzazi ni Nyange. Na hii ni kwa sababu Diamond alikuwa na mapenzi makubwa kwa baba yake. Hata hivyo Diamond anasema kwamba yeye alikuwa anamsaidia sana baba yake. Kwa hiyo kuona ule ukimya ambao ulikuwa umetokea hapa katikati ni kwa sababu ya maneno ya baba yake ambaye alikuwa analalamika kwamba hajasaidiwa. Sasa leo Diamond kamwaga ugali na mboga vyote kwa pamoja kwamba Mzee Abdul sio baba yake mzazi. Wewe kwako binafsi hili swala unalionaje?
Hili swala linafikirisha sana mara mbili, kwa sababu kitu ambacho kinatupa wakati mgumu kufikiria ni kwamba kwa mantikio ule sasa tunaozungumza mpaka leo ni mwaka 2021, na swala hili limekuja kufahamika mwaka 2021.
Ndio.
Inamaanisha kwamba Diamond hapa anatuweka wazi kwamba alifahamu kabisa kwamba Mzee Abdul sio baba yake toka mwaka 2010.
Sio baba yake mzazi. 10 ni miaka 11.
Takriban miaka 11 anafahamu kabisa kilichotokea. Sasa swali inapokuja kujiuliza ni kwamba Kabla ya hayo yote tunafahamu of course mwaka 2010 Diamond alikuwa maarufu, lakini sio sana kivile. Maana ile mavumo 2009 pale ilikuwa anaanza yani zile ngoma za kina Mawazo nini nimpende nani, moyo wangu 2010 hapo ndo kidogo sio bado ndo zinaanza.
Ndio alikuwa anatoka toka na ile ngoma kaniambie nini ya Mawazo Mbagala moyo wangu.
Kwanza zilikuwa bado hizo 2010 zilikuwa bado kwa sababu
2008 kuelekea 2009 Diamond ndipo alipoanza sasa kunyanyuka kimuziki na ile ngoma ya Kaniambie.
kimziki, lakini yani kaniambia, lakini moja kupata maarufu mkubwa 11 12 10 ilikuwa bado sana.
Yeah. 2010 ilikuwa bado sana.
Sasa pamoja na hayo yote of course kufahamu sababu ya kubwa ya msingi ambayo hoja kujiuliza kwamba hiyo ilikuwa ndio maana tumeona mara nyingi Mzee Abdul amekuwa akilalamika kwamba hapati malezi ambayo pengine nadhani yeye alistahili kuyapata kutoka kama baba mzee, hata kama ni baba mlezi.
Ilikuwa bado sana. Malezi. Kupata kama baba.
Na Diamond alifahamu ni baba mlezi. Huo ujasiri wa kusema kuacha kumpa huduma zote hizo ulipatikana wapi, ili hali akijua kabisa kwamba yote yaliyotokea yale kipindi chote hicho ambapo alikuwa anakuwa aliyemlea ni baba yake huyu ambaye alikuwa anamfahamu kama baba. Unajua hili swala huwa maana miaka 2010 Diamond alikuwa ameshajitambua tayari. Na hamna kitu unajua kitu kibaya ni kile ambapo unakuta hujitambui. Amini, yaani wewe kama wewe binafsi unakuwa hujitambui. Lakini au uko mdogo unakuwa unaambiwa kabisa huyu sio baba yako ni mlezi, unaelewa.
Ndiyo.
Lakini kama uliishi kukijua ni baba yako mzazi na alikuwa anakupa malezi hayo, hata kama sio mazuri kiasi hicho, huyo ambaye anaitwa babako mzazi, kumbuka hajakusaidia. Sasa hapo ndio hicho kitu maswali mengi yanabaki kufahamu kwamba je, baada ya kujua huyu ni Nyange, sasa historia ya Nyange upande wa pili hatujaenda kuichimba zaidi, ilikuwa vipi?
Ndiyo. Ilikuwa vipi?
Yaani mahusiano yake yeye na Nyange yalikuwaje baada ya kufahamu hilo?
Na kwa nini mama Diamond aliweza kuliweka kimya ili swala kwa muda wote ule tangia amezaliwa Diamond mpaka nafikia mwaka 2010 ambako mamake Romy Johnson ambaye ni mama mkubwa wake akaamua kumsanua kwamba mzee Abdul sio baba yako mzazi.
Wote huo.
Lakini pia moja kati ya sababu ambazo amezitaja Diamond ni kwamba kwa kipindi chote hiki ilikuwa ni vigumu kwetu sisi kuweza kutambua kwamba mzee Abdul sio baba yake mzazi kwa sababu ya namna ambavyo amewakusanya ndugu zake na kuwaweka kama sehemu ya familia. Hivyo basi sababu pia iliyomfanya Diamond Platnumz aweze kuweka bayana kwamba mzee Abdul sio baba yake mzazi ni kwa sababu ya maneno ya mzee Abdul kulalamika sana kwamba hasaidiwi, lakini pia anasema kwamba mzee Abdul alimtelekeza mama yake. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo inamfanya Diamond aonekane kama amekaza roho ni ile tabia ya mzee Abdul kwamba alimwacha nani? Mama yake, na sababu ya kumwacha mama yake ilikuwa ni kuhusu Diamond kwamba alishagundua yule mtoto sio wa kwake. Unaelewa issue ilipokuwa kwa nzito sasa kwamba yule mtoto sio wa kwake. Ndicho hata Sandra alikizungumza kwenye interview ambayo alifanyiwa na hiyo media moja ambayo waliweza kufanya mahojiano na Sandra. Sasa Diamond sasa hivi anakuambia kwamba kiukweli bado anampenda mzee Abdul kama baba yake mlezi, lakini ukweli ni kwamba sio baba yake mzazi. Elewa sasa.
Hapo rabaki. Kumbuka
Sasa sisi tunachotaka tukijue zaidi ni kwamba tunataka tufuatilie upande wa pili wa Nyange. Kulikuwa na nini mpaka mzee Nyange na mama Diamond walifarakana, au mama Diamond aliupata huo ujauzito wakati bado anaishi na mzee Abdul? Ndio swali lililobaki sasa kichwani.
Yaani hiyo ndio swali ambalo hata mimi natamani kufahamu kwamba ujauzito wa Diamond ulipatikanaje hadi mpaka unajua kiuhalisia si swala binafsi mimi mwenyewe nachukulia upande wangu.
Ulipatikanaje?
Unajua inategemea kipindi hicho ulikuwa na mahusiano gani. Yaani kiuhalisia tu kwamba yani mimi assume kama alikuwa na mahusiano ya mtu na mke wake au mtu na mpenzi wake.
Ndio.
Alafu leo hii unapata ujauzito. Then nakuja kufahamu kabisa kwamba ujauzito uliobeba sio wa kwangu, ili hali ulikuwa na mimi.
Wow.
Alafu kuna hiyo roho ya kusema kwamba eti nibaki nikuchukulie sawa, nilee mtoto while nikijua sio mwanangu, inategemea mimi nimekutana na wewe katika mazingira gani. Kama je, nilikuta na upo na ujauzito, ni ya kupenda hivyo hivyo na ujauzito wako, fine.
Kila gani?
Lakini kama ujauzito nimekuwa na ujauzito, nimeulea ujauzito wako nikijua ni mimba yangu mimi, alafu leo hii unakuja mtoto anazaliwa, mwisho wa siku, wakati siku ya kwenda kujifungua ndo nafahamu kwamba hii mimba sio ya kwangu. Ah, bro.
Inauma sana.
Bro.
Inauma sana. So ili kuweza kulirahisisha hili, mimi nafikiri kwamba tunayo sababu ya kuendelea kufanya balance and fair kwa kuweza kudig information kwa undani zaidi kwamba ilikuwaje kuhusiana na Nyange pamoja na Sandra ambaye ni mamake na Diamond Platnumz.
Kufuatilia. Yeah.
Na naamini kabisa kwamba katika session nyingine kuweza kudondoshia mastori on town tunaweza kuletea hicho kitu. Bana, kama ulikuwa ni kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutufuatilia kupitia YouTube account yetu ya Bongo Live TV, basi unachotakiwa kufanya like this time ni kwenda kusubscribe kuna kile kitufe chekundu ukikibonyeza, lakini pia pembeni kidogo mwa hicho kitufe chekundu utakutana na kengele, unaibonyeza ile kengele kwa ajili ya kutana on notification. Ulikuwa na mimi Tino the Dragon D Dag Dura Mnyama, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa asante sana, shout out sana, na kwa wakati mwingine.
Na avocado.